Sasa kazi hii mmeifanya nyie, mmefanya kazi kubwa sana, hongereni madiwani. Nisisahau ofisi ya mkurugenzi Bwana John Lipes Kayombo. Mkurugenzi, umekuja una miezi mitano nafikiri, mitano, umefanya kazi kubwa sana jamani, makofi mengi sana kwa mkurugenzi wetu, amefanya kazi kubwa sana, amenipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Nafikiri madiwani nyinyi mashahidi, maana jambo likienda kwa ofisi ya mkurugenzi inaenda vizuri. Kwa hiyo ninakupongeza kwa moyo wa dhati kabisa. Nipongeze chama changu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetoa maelekezo na yale maelekezo sisi tumepokea. Ukitoa maelekezo wewe, sisi ni kina nani tupinge? Kwa hiyo tuko pamoja na wewe, na nikuhakikishie mwenyekiti, ilani yako iko kwenye mikono salama. Na kudhihirisha hilo, maana yake ni kwamba tulikuonyesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya kazi kubwa sana mwenyekiti, na mimi kongole nyingi sana ikufikie wewe, kwa sababu wewe ndio unatuongoza kwenye chama chetu. Waheshimiwa madiwani wenzangu, naomba nitoe rai. Arusha ni jiji la kitalii. Naomba nitoe rai, na tunaelekea kwenye msimu wa mvua. Arusha haijawa exceptional kwenye changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Niwaombe wahamasisheni wananchi kupanda miti kwenye kata zenu mbalimbali. Arusha kwenye hii korido ya kusini, korido hii ya barabara bypass kwenda kule chini, ukame ni mkubwa sana. Madiwani wa hizo kata husika, naomba tushirikiane. Lengo la kila halmashauri kwa mujibu wa maelekezo ya serikali ni kupanda miti milioni 1. Naomba tushirikiane kuhakikisha hiyo miti inapandwa kwenye kata zetu ili tuifanye Arusha yetu kuwa ya kijani. Sambamba na hili la Arusha kuwa jiji la kitalii, tumekumbwa na changamoto kubwa sana za chupa za plastiki barabarani. Mimi niombe tusaidiane kufanya usafi kila siku ya Jumamosi kwenye kata mbalimbali. Jumamosi iliyopita nilikuwa kwenye kata nne, nilikuwa kata ya Ngarenaro, kata ya Ungalimteni, namshukuru Mheshimiwa Mahmud tulikuwa naye, lakini kata ya Elerai Mheshimiwa Laisa naye alikuwepo, kata ya Sombetini Mheshimiwa Bakari Msangi. Tushirikiane. Wiki hii tumesema tunaenda kata ya Kimandolu kwa naibu meya. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja. Lengo ni kuokota chupa za plastiki, lengo ni kutoa hamasa kwa wananchi wasichafue mazingira, haswa kwenye barabara hii inayopeleka watalii kwenye hifadhi zilizoko kaskazini mwa Tanzania, hifadhi kama Ngorongoro, Tarangire, Lake Manyara na kadhalika. Inatia aibu kidogo unakuta barabara imejaa chupa za plastiki. Madiwani, siwaambii kwamba nyinyi kazi yenu ni kufagia barabara. Toeni hamasa, toeni elimu. Lakini kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa mlioko mahali hapa, maafisa afya, ofisi ya mazingira, naomba basi fanyeni kazi yenu kufanya mji unakuwa msafi wakati wowote. Lengo la serikali mwaka huu ni kuingiza wageni milioni 5, ni wengi sana. Sasa tujitahidi kuigeuza Arusha kuwa Geneva ya Afrika kweli kweli kwa kufanya usafi, na tunataka jiji la Arusha liwe la kwanza kuzidi jiji la Kigali linapokuja suala la usafi, na jambo hili linawezekana tukishirikiana kwa pamoja. Usafi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nisema ni washirikisha hayo, niwakumbushe na niombe pia waandishi wa habari mnaotupeleka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na nyinyi shirikini kwenye kuhamasisha usafi, shirikini kwenye especially kwenye mabasi ya abiria kama madaladala, bajaji, guta na vyombo vyote vya moto vinavyobeba abiria. Watu wanakunywa maji, wanakunywa soda, whatever it is, lakini wanatupa chupa za plastic kwenye nini, kwenye kingo za barabara. Naomba toeni hamasa kwenye vyombo vyenu vya habari, na hiyo inawezekana. Kama nilivyosema, leo sio siku ya kufanya hotuba, leo ni siku ya kuzindua mitambo yetu ambayo itaelekea moja kwa moja. Baada tu ya uzinduzi, mitambo hii itatakiwa ielekee site. Na mkurugenzi amesema nielekeze mkurugenzi zile fedha ambazo tulitoa maelekezo iende kwenye kata mbalimbali. Siku ya kesho ikifika, hizo hela naomba zifike kwenye akaunti zao, ili waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na wengine waweze kutumia kununua vifusi vya kusaidia kujaza kwenye barabara, kwenye mitaro ambayo iko kwenye barabara zetu. Arusha oye! Madiwani oye! Ehe. Na niombe kwa sababu hatulingani. Mimi kwa mfano ni diwani la kata ya Kaloleni, nikisema nahitaji greda kwenye kata ya Kaloleni nitakuwa sijatenda haki sana, lakini Mheshimiwa Tojo ni diwani wa kata ya Kati, 95% ya kata ya Kati ni lami. Mheshimiwa Gerard diwani wa kata ya Sekei, naye sehemu kubwa ni lami. Mimi naelekeza mashine hizi ziende kwenye kata zilizoko pembezoni. Leo tutaanza na kata ya Olerian, lakini tutaenda kata zile kubwa, kata ya Muriet, kata ya Moshono, kata ya Olasiti, kata ya Olmoti, huko ndio kuna changamoto. Kwa hiyo greda alianzie kule. Na waheshimiwa madiwani, niwaombe Pale greda liko kwenye kata ya mwenzako, usione kama wewe umeonewa. Hujaonewa, ni kwamba kazi moja kwa siku moja, si ndio jamani? Kwa hiyo tushirikiane madiwani na tupendane. Mwenzako akifanikiwa na wewe kuwa na nini? Na furaha na mafanikio ya mwenzako. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana viongozi wote, viongozi wa dini, asanteni sana. Lakini waandishi wa habari nawashukuru, wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha, mimi nawatia moyo, mnafanya kazi kubwa, msiogope, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa weledi. Mimi meya wenu pamoja na madiwani pamoja na mkurugenzi wa halmashauri tuko pamoja na nyinyi. Watendaji wa kata, fanyeni kazi kifua mbele, msiogope, wasaidieni waheshimiwa madiwani. Ukiona hawa madiwani wote wana jambo lao mwaka huu ikifika mwezi wa 6, wasaidieni, kwa sababu si mmeenda nao kwa miaka 5 iliyopita. Muwaunge mkono, msiwapige mashote, si ndio jamani? Madiwani na nyinyi wapeni ushirikiano watendaji, hawa ni wasaidizi wenu.